Serikali ya Tanzania inatarajiwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 1.5 kwa ajili ya kununua ndege tano ili kuimarisha utoaji wa huduma za usafiri wa anga hapa nchini sambamba na nje ya nchi. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Atupele Mwakibete, wakati wa ufunguzi wa Baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini uliofanyika Jijini Tanga.
Ni ndege zile kubwa, kutakuwa kuna Boeing 787-7. Nikisema Boeing ni kiwanda kinachotengeneza ndege zenye kubeba abiria kati ya 160 mpaka 180. Lakini tutakuwa na Dreamliner, tutakuwa na ndege za mizigo, tutakuwa na ndege za aina ya Bombardier ama sasa hivi imebadilika kampuni inaitwa De Havilland. Zote hizo zitakuja nchini, manake inakuja kuboresha anga letu la Tanzania, na inapoboresha tafsiri yake na taasisi zote, wananchi wote, kwa sababu ndege haibebi tu mtu ambaye ni wa nchi hii, inabeba na mataifa mengine.
Aidha, ameitaka TCAA kuendelea kusimamia udhibiti wa mifumo ya utambuzi wa bidhaa haramu kama vile madawa ya kulevya yanayoingia nchini kupitia kwenye viwanja vya ndege.
Ninyi ndiyo mpo kwa niaba ya serikali kwenye viwanja vyetu vya ndege nchini. Ni lango muhimu kubwa la kuingiza na kutoa baadhi ya vitu vinavyotakiwa ndani ya nchi na visivyoruhusiwa ndani ya nchi. Tunawaombeni kwa kushirikiana na taasisi zingine na mamlaka mengine, hususan kuna miaka fulani hivi airport pale zilikuwa nakamata sana madawa ya kulevya, sijui imefanyika fanyika vitu fulani hivi. Sasa ninyi mnaowasimamia wale, tafsiri yake mkionyesha bidii ya kuwasimamia na kuwapa miongozo vizuri ili kudhibiti hayo yasitokee, na tusiwe katika listi ya nchi ambazo huenda watu wana nia tu ya kuichafua nchi.
Uwepo wa rada katika anga ya Tanzania unaifanya nchi hii kuwa salama dhidi ya watu wenye nia ovu ya kufanya vitendo vya kiuhalifu kama ambavyo mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo anavyoeleza.
Unatumia mifumo ya kuziona, kwa hiyo mapato katika nchi yanaongezeka. Lakini suala lingine ni suala la kiulinzi na usalama, kwamba mnakiona kitu chochote kinachoingia katika anga letu, na kama tuna vitu ambavyo tunaviona hatuvielewelewi, tunashirikiana na vyombo vingine kama jeshi kutoa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini na pia vile vile kuna vyombo vingine zinaweza vikaingia katika nchi bila kufata taratibu tu, na wakati ule kulikuwa na malalamiko mengi, inawezekana wanyama wetu wanachukuliwa na kupelekwa kokote. Mambo kama hayo sasa hivi hayawezi kutokea kwa sababu tuna mifumo mizuri ya rada.
Mabaraza ya wafanyakazi wa sekta za umma na binafsi yanatajwa kuweza kuleta chachu ya ufanisi wa ufanyaji kazi baina ya menejimenti na wafanyakazi hapa nchini.
Pata. Nitoe ujumbe kwa wafanyakazi wote wa umma na hata wasio wa umma Tanzania. Ni vyema tukaimarisha vyama vyetu hivi kwa wafanyakazi wote kujiunga. Na tunapojiunga na vyama vya wafanyakazi, tunawezesha vyama vya wafanyakazi kuunda forum kama za mabaraza ya wafanyakazi, na kupitia mabaraza haya wafanyakazi wote tunapata mahala pa kupitisha sauti zetu, na zikiwa ni masuala makubwa ya kitaifa, ndio mahali tunapotengenezea hoja na kuzipeleka katika ngazi za juu kutoka kwenye taasisi husika.
Tunakwenda kuona ni mafanikio gani, lakini tunakwendaje mbele sasa baada ya mafanikio ambayo tunayo, tukirejea utatuzi wa changamoto ambazo tunazo kwa mafanikio ya usafiri wa anga.
Katika kuongeza tija ya ufanyaji kazi, serikali ya China imeipatia mamlaka ya viwanja vya ndege nchini fedha takriban dola milioni 1 kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wake kwa lengo la kuongeza ufanisi wa utendaji wao. Amina Omar, Daily News Digital.